Mechi ya marudiano lazima tukubali kwamba Al Ahly ni wazuri na Yanga wanatakiwa kuheshimu hali hiyo, waende na tahadhari, kwa maana tayari wana goli moja. Ndio unajua goli moja moja sio tatizo sana, inategemea na nyie kule mtaenda kufanya nini. Kwa hiyo lazima Yanga waende na tahadhari, lakini waende na mpango mwingine. Mpango wa kuwa angalau na wachezaji wengi katikati, angalau hata ukiwa na striker mmoja ambaye anakuwa anaweza kasimama mbele, lakini ukajaza watu katikati, itawasaidia kuhold mpira na kukaa na mpira muda mrefu, na kwa namna hiyo moja au nyingine wanaweza kupata goli. Lakini Al Ahly ni wazuri, natakiwa tuwaheshimu, ni timu kubwa, lakini lolote linawezekana kwenye mpira kama wataamua kwenda na plan B ambayo inaweza kuwasaidia sana Yanga.
Matokeo ya goli 1-1 yamewaweka Yanga njia panda, kwani katika mechi ya marudiano watalazimika kupata ushindi au sare ya kuanzia goli 2.
Mimi bado na matumaini kwa sababu mpira dakika 90, mpira uwanjani. Umeona bana? Kwa sababu Watanzania wamejiwekea Mwarabu. Kwa hiyo ukishajiwekea naza ni Mwarabu, basi Mtanzania anakata tamaa. Lakini Mwarabu ni mtu kama mimi. Unaona, na wachezaji naye wale Mwarabu na yeye Mwarabu na sisi Waswahili na yeye Waswahili, wote sawa tu. Umeona bana? Lakini wachezaji wangu nashukuru wamepigana, napopigana goli imerudi, tumepata draw.
Unataka kusema kwamba wanafungika?
Wewe Waarabu wanafungika. Nyuma ya bovu. Uzuri wake wao mbele wazuri, katikati wazuri. Mistake tuliofanya mabeki wetu wamefanya mistake, wametupiga goli. Wachezaji wamejipanga, wamesazisha goli. Ndio mpira ulivyo. One mistake, one goal.
Yanga itarudiana tena na Al Ahly Aprili 19 mwaka huu, na mshindi katika mechi hiyo atafuzu kwa hatua ya makundi, ambapo tangu kuanza kwa michuano hiyo Yanga iliweka bayana kuwa msimu huu inataka kushiriki hatua hiyo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.